Kitangala Mtengo, kaimu naibu wa mwalimu mkuu Musa FIM. Hapa Musa tuna matatizo mengi. Tuna takriban wanafunzi 570 hivi na madarasa permanent madarasa 7, lakini kuna mengine mawili ya udongo ambayo inatumiwa na wanafunzi wa ECD. Haya madarasa hayatoshi kwa idadi ya wanafunzi ambao tuko nao, na tunahitaji msaada ili tuweze kupata madarasa mengine. Vile vile tuna walimu 13, wanne wameajiriwa na wazazi, walimu 9 wameajiriwa na TSC, na kwa hiyo idadi ya wanafunzi hawatoshelezi mahitaji ya kufunza wanafunzi. Kwa hivyo hapa pia tunatoa ombi kwa serikali wapate kutupa msaada, tupate walimu zaidi wa kutusaidia katika kufunza wanafunzi. Kuna vyoo hasa vya wanafunzi wa kiume havitoshi, na tungependa pia kama kuna mhisani ambaye anaweza kutusaidia tupate vyoo vya kutosha wanafunzi hawa. Upande wa ofisi, shule haina ofisi. Chumba ambacho kinatumiwa kama ofisi kwa sasa kimekuwa condemned kwa ajili kimekaa muda mrefu na sasa kina cracks. Tunaomba wahisani wale ambao wanaweza kutusaidia waje watusaidie. Leo tuna furaha kwamba tumepata wageni ambao wamekuja kutusaidia kwa wanafunzi wetu ambao wana matatizo ya funza, kuwatibu bila malipo. Na hapa tunashukuru sana kwa usaidizi huu.
Na majina yangu ni Wafula Lusenaka, nikiwa village elder wa Lutache sub location. Na hii shida ya chiggers imechukua karibu miaka 5. Imechukua kama miaka 5 tukiwa na hiyo shida, na huwa inafanya hawa watoto hawaendi shule, kutembea inakuwa ngumu, hata kukula inakuwa ngumu. Hawa watoto pia inasababisha hata wanakuwa walemavu, hata kulala inakuwa shida, na pia kutembea inakuwa shida. Na hawa watoto pia inafanya hata afya yao inasoroteka, na vile vile hata sura zao zinabatilika. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, nashukuru vile mmekuja kusaidia hawa watoto na hata wakina mama pia wako na wazee. Mkijaribu kuwasaidia nafikiri watabatilika, na ningeomba tu mkienda na mrudi tena, kwa sababu inaweza kuisha leo, kesho imerudi. Na ile shida yenye inasababisha hawa watoto wanakuwa na hiyo shida ni usafi. Yaani wazazi hawashingi hawa watoto vizuri. Hiyo ndio inafanya wanakaa na hizo vitu, hizo vitutu. Na kwenye wanalala, ukitembea tembea umuhumu, unakuta kama kulala kwao malazi sio mazuri.
Okay, kwa majina naitwa Pastor Abel Barasa, Agape Mission of Mercy. Siku ya leo tumekuwa na tukitembelea maeneo katika sehemu za Miyuke. Tumeweza kutibu watoto zaidi ya watoto 30. Tumeweza kupeana mattresses kwa wale ambao hawana. Tumepeana viatu kwa Wale ambao hawana viatu katika maeneo hayo. Tumepata kwamba maeneo hayo yameweza kukulwa sana, watu wengi wameathirika sana na hili janga la jiggers. Na ningependa kuomba kwamba at least serikali ingilie kati isaidie. Kutoka Miyuke tumeingia kwa shule inaitwa Musa FIM Primary School, ambapo pia tumepata watoto wengi wengi bado wana shida, wamekulwa pia na hizi dudu za jiggers. But tunashukuru kwa sababu ya walimu wameweza kutukaribisha, na mnapoona pale tuko tunawashughulikia, tuko tunawatoa na kuwatibu, na pia baadaye tuwasaidie, tuwape viato, na pia tuweze kuwafuatilia tuone jinsi wanaendelea kurecover na haya. Licha kwamba pia tumepata changamoto pia kuna wale watoto ambao pia wanasoma lakini wako na shida ya ringworms, imeweza ukiangalia vichwa vyao vimeweza kuwa affected. Na pia ningeomba pengine katika Wizara ya Elimu katika kaunti yetu ya Bungoma, ni vizuri pia wakuwe na program ya kutembelea mashule. Kuna watoto wanahitaji kufanyiwa deworming, maana ukiangalia wengine wengi katika ina affect masomo yao. Wana hizo worms katika tumbo zao, manake signs tunaangalia kwa vichwa na kadhalika. So kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo imekuwa ni ya fanaka, na tunaamini ya kwamba serikali itaingilia kati na pia kuweza kuingia katika vijiji ili kuweza kusaidia watu ambao wanaumia, na hata pia wanasiasa wote katika hii maeneo ambayo tuko ya Miyuke area, please tafadhali pia mkaweze kuingilia na mtafute mbinu ya kuona jinsi tunasaidia watu wetu.